Mwambie mwenzako, kwa Yesu kuna raha.
Amen. Kwa Yesu kuna raha.
Kwa Yesu kuna kuburudika.
Kwa Yesu kuna kuburudika.
Haleluya.
Ndio.
Tumeenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Yes.
Ningependa tumshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Jitayarishe, andaa makofi yako tukaweze kumshangilia Bwana, maana tumemwona akiwa mwaminifu kwetu. Ameanza nasi na ameendelea nasi na tunasikia uwepo wake ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tunasikia tukiwa na furaha sana maeneo haya. Roho wa Mungu ameweza kushuka maeneo haya. Tumefurahia, tumeburudika katika Yesu. Kwa hivyo nataka tumshangilie Bwana kwa makofi. Andaa makofi yako tukaweza kushangilia kwa makofi. Haleluya. 1 2 3 4. Haleluya, tushangilie. Haleluya. Hallelujah. It feels good to be in the presence of God. Hallelujah. Ni nzuri, yani ni vyema kuwa katika uwepo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tumetembelea wenyeji wa maeneo haya ili tukaweza kuwajulisha kwamba kuna raha, kuna mahali ambapo unaweza pata furaha iliyo ya kweli. Haleluya. Tumekuja kukueleza kwamba kwa huyu Yesu ambaye tumekuletea maeneo haya kwamba kuna raha iliyo ya kweli. Haleluya. Sio raha kama ile ya dunia hii ya kwenda huko mahali tunaenda, watu wanaendanga wanaburudika, alafu baadaye wanajisikia tu bado ni kama tu wako vile vile. Lakini ukija kwa Yesu ungane na yeye, hakika hautawahi, you will never regret. Hautawahi regret kuwa ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambaye hujaungana na Kristo, tumekuja maeneo haya tukuambie kwamba njoo uungane na Yesu Kristo ili ukaweza kuburudika ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen. Amen.
I'm a witness of what I'm saying because tangu nijuane na huyu Mungu nimeona akinitendea mambo mazuri. Wakati hapo baadaye, wakati sikuwa nimeungana naye, nilikuwa nataabika, nilikuwa na mawazo mengi, nilikuwa hata nimekata tamaa ya maisha. Lakini nilipoungana na huyu Yesu ambaye tumekuletea siku ya leo, niliweza kujua kwamba kumbe kuna mahali pengine ambapo kuna tumaini. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimekata tamaa ya maisha. Kuna mahali hata nilifika nikaweza kujaribu kujiondoa katika ulimwengu huu. Na it was a very long story, but nilijaribu kujiondoa katika ulimwengu huu kwa njia ya kutumia dawa ili niweze kukufa. But kwa bahati ya Maulana nikaokolewa, sikuweza kukufa, ili nikaweza kumkabili kwamba ili nikaweza kuonyeshana uwezo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nilijipata nimepitia mambo magumu, nikakata tamaa na maisha, nikaona sina haja katika ulimwengu huu. Lakini nilipoungana na huyu Yesu, ndipo nilija kugundua kwamba kuna tumaini lingine la maisha. Haleluya.
Amen.
Kuna tumaini lingine la maisha. Nilikuwa napitia mataabu mingi, nilikuwa napitia matatizo mengi. Si kwa fedha, si kukosa fedha, lakini mawazo ilikuwa nimeingia katika mawazo mabaya, utumizi mbaya wa madawa za kulevya. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa bahati ya Mungu ama kwa neema ya Mungu niliweza kuokolewa, nikaombewa na nikakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Na tangu siku hiyo ameendanisha nami, ameweza kunilinda, aliniondolea hayo matatizo yote, na saa hii nakiri kwamba yeye ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Pia wewe nakuambia siku ya leo uweze kuungana na huyu Mungu, ataweza kutolea matatizo ambayo unayapitia. Haleluya.
Amen.
Kwa wakati huu tunaendelea vizuri, na ningeomba kabla ya mtumishi hajaweza kusimama siku ya leo akaweza kutupa neno la siku ya leo, ningeomba tusalimiwe. Tuna uwepo wa wachungaji maeneo haya. Kama vile nilivyowaambia, sisi tunaitwa Body of Christ Evangelism Ministries. Sisi hatuko hapa kama kanisa fulani, tuko hapa tumeungana makanisa tofauti. Haleluya.
Tuko kanisa kadhaa wa kadha, tukaungana tukakuwa na utumishi wa kueneza Injili, tukaungana ili tukaweza kuenda sehemu mbalimbali kueneza Injili njema. Haleluya. Kwa hivyo tunaitwa Body of Christ Evangelism Ministries.
Amen.
Ukienda YouTube utatuona huko, subscribe na ulike na Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa wakati huu ningeomba tusalimiwe na our mom, aseme tu jambo moja, tusalimie tukiendelea.